Kwanza nimekuja hapa kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya serikali ya kaunti, kuja kusema pole kwa familia ya rafiki yetu Daktari David Langat na familia ya Kapkoima kwa ujumla. Ameche alechi gogo Esther, pole sana. Alechini chorwenyu Daktari Mutyo. Alechini Mama Helen pamoja na watoto wote, marafiki yangu. Hii familia wamekuwa marafiki wangu wote. Wengine katika familia hii tulisoma na wao, lakini wengine tumekuja kujuana tukiwa siasa. Mimi nataka kusema pole kwa jamii yote. Nebo Kabarabet, ameche alenjok poleni sana. Hii familia pia imetufunza maneno mingi. Mimi nimejuana na wao wakati nimeingia siasa. Wakati huo David, kwa siasa ya hii Nandi wakati hiyo ilikuwa watu wawili ndio wenye sehemu mbili. Kuna sehemu ya the Kosgeis na kuna hii ya David. So mimi nikitaka kuingia mambo ya Senate, nikatafuta David, tukapiga story, tukazungumza. Yeye akani introduce kwa marafiki wengi, lakini kupitia hapo nilikuwa nimepewa hint kwamba ukitaka kuwin huyu David, tangulia kwa mama. So mimi nikakuja mpaka nyumbani, nikakutana na Mama Elena, nikakutana na Mama Esther. Na tangu siku hiyo urafiki ikaanza na tukaendelea. Hata ile wakati siasa imekuwa ngumu kidogo juzi, Your Excellency David, kidogo maneno yangu na David ikaenda kombo kidogo. Mimi nikasema ile mtu nitakufa na yeye ndio akina mama. Na mama huyu Esther, Mama Helen na wengine katika familia wakasimama na mimi. Na ndio maana hata baada ya siasa tumekuja kurudishwa pamoja kwa hiyo urafiki. Umesikia hata Chemeli bado anasema tafuta mimi. Ni kwa sababu hata na yeye alikuwa mbali. Kuna wakati ilikuwa ngumu kidogo. Lakini mimi nimekuja familia hii ya kujua familia hii kupitia kwa ile maneno mingi mzuri ambao wanafanya. Kwanza is the very good example ambao wanaishi kama jamii. I don't think that katika kaunti yetu ya Nandi, ama sijawahi enda mahali jamii wamekaa pamoja kama vile tumeona katika jamii hii, where all the brothers are in the same compound, all the sisters, the brothers-in-laws wako kama jamii moja. That is one of the things that we learn from this family. Na mimi nakushukuru David kwa sababu that is one of the legacy wewe unawacha hapa, that you have had a very huge impact within your family. Pili, pia katika kaunti yetu ya Nandi, wewe David is one of those investors ambao ni wa nyumbani hapa. Hapa tuko na watu wanabiashara wengi, watu ambao wamebarikiwa, lakini sana sana watu wakibarikiwa hapa, unapata mtu ako na biashara kubwa Nairobi, mwingine ako na biashara kubwa Eldoret. Inakuwa ni ngumu mtu wa nyumbani kuwa na biashara kubwa hapa nyumbani. As the governor of the area, mimi nakushukuru David kwa sababu you are not just a global investor and a business person katika dunia, wewe pia uliinvest hapa hapa nyumbani. Na ndio sababu hiyo wafanyikazi karibu 5,000, 6,000 inasemekana, pia hapa hapa nyumbani tuko na wafanyikazi na wao wale wanakufanyia kazi hapa hapa nyumbani. So you have been one of those investors hapa. You have also had the concern ya community hapa katika maneno ya hii jamii. Kama kuna mtu mgonjwa tunatafuta dawa, wewe uko pamoja na sisi. Kama kuna wale wanaenda shule, you have always been with us. And therefore tumekuja hapa kwa niaba ya wale wengi ambao wewe umeguza maisha yao ambao hawakuweza kufika hapa, na nikisimama hapa kama governor wa Nandi, nasimama kwa niaba ya hao wote na kusema pole kwa jamii yako. Pia hapa nimetumwa na marafiki wako wengi ambao hawakuweza kufika hapa. Tuko na governor wa Uasin Gishu, mahali pia wewe uko na investment yako, Bwana Chelilim amesema pole. Governor wa Elgeyo Marakwet pia amesema pole. Pia rafiki yako Kipchumba Murkomen amenituma na pole. Pia rafiki yetu Head of Public Service Felix Kosgei amenituma na pole zake kwako na kwa familia. Wamesema pole na Mungu aweze kuwapatia nguvu. Na pia tunakushukuru DL kwa ile kazi tumefanya na wewe katika sehemu hii yote ya mambo ya kujenga makanisa. Mimi nakushukuru Deputy President, you were here the last time you were in this family. Tulikuwa tunafanya kazi kubwa hapa ya makanisa. We want to say, David, thank you kwa ile kazi tumefanya pamoja.
Na nadhani ile maneno Sudi amesema hapa na ile viongozi, kuna maneno mingi imesemwa hapa. Na mimi nataka kusema nikiwa kiongozi, sisi kama viongozi tuko na nafasi ya kukaa chini na kupanga. Wakati MCA anapewa kazi na raia, wakati mjumbe anapewa kazi na raia, wakati mimi napewa kazi kama governor na senator, wametuchagua tukae chini kwa sababu tuko na shida kadhaa. Na wakati tunakaa chini tusuluhishe. Mama ametuambia maneno ya sisi kupigana na nini. I think it makes a lot of sense. Kama kuna kitu tutakosa kuchukua katika hii funeral, ile advice kama wanasiasa imetoka kwa mama kwamba you sit down, mtuonyeshe example. Hii maneno tuliona juzi ya vijana kufanya nini, ukiona ni example ya ile maneno ilianzia sisi wenyewe kulumbana kule bunge na kutupiana maneno. Let us be leaders and we have been given opportunity because there are challenges. Let us sit down and deal with those challenges. Tunapoenda mbele hapa, challenges zitakuwa mingi zaidi. Tunaona economy ya nchi ya Kenya bado iko challenges. We must sit down and find it fit in our minds and in our hearts as leaders to sit down as leaders and sort out the problems of Kenya. Wale ambao tunafanya kazi na wao hapa Nandi, Chepshangut na MCA na nani, hakuna maneno hiyo, maneno yote unasema ni mzuri. Kaa chini na mimi tupange, tuweze kurekebisha mahali unaona iko shida, turekebishe na tuweze kufanya kazi ili maneno ya kaunti yetu ya Nandi na maneno ya Kenya iende mbele. Maneno ya huko Nairobi, tuko na projects mingi hapa Nandi tunahitaji kutoka national government. Tukae chini na rais, tukae chini na deputy na viongozi. Let us work together because that is why we were elected. Na mimi nashukuru kanisa, mtuombee ili sisi kama viongozi tukae fanye kazi pamoja pole pole. Mimi sio malaika, inaweza kuwa na makosa hapo na pale, tujue, tubadilishe. Wewe nani kiongozi yote, we can all work together and correct whatever needs to be corrected so that we can be able to work together as leaders kwenda mbele pamoja. Na Sudi, nakushukuru, kuna jambo umesema, and I want to ask leaders, let us be honest when we are dealing with issues of our country. It is not lost on us that we have challenges, but the formula that we use to address those challenges will either make it easy for us to deal with those challenges or it will make it difficult for us to deal with those challenges. The economic challenges in our country, the political challenges that we have in our country. But the first and important thing ni kwamba let us be united. Na ndio maana tunashukuru Rais kutuleta wote pamoja. Let us now, since we are united as a country, yule mtu anasimamia sisi sasa kucollect. Tumekuwa juzi, Deputy President, you know, you are the chairman of IBEC. The county governments now tuko 3 months behind schedule kwa maneno ya pesa. I am happy that the people and the person sitting at Treasury today kusaidia sisi kutafuta hiyo pesa ni wale walikuwa wanapiga kelele kusema pengine kuna mbinu tofauti ya kufanya hivyo. Now that we are in the same house, let us sit together and deal and confront the challenges of Kenya head on as a united people so that we can be able to move together as a country and let every part of Kenya feel part and parcel of our republic, and they all contribute towards creating solutions for our nation ili tuweze kwenda mbele pamoja. Na kwa hivyo sitasema mengi kushinda hapo siku ya leo. Mimi ndiye hiyo ambulance imesemekana hapa, mimi nakushukuru kwa sababu wewe nilipotangaza tenda ya kununua hiyo ambulances 10, budget yetu ilikuwa kidogo, na one of your companies ikapata nafasi ya kupata hiyo tenda ya ambulances. I thank you because ile quality ya ambulance uliniletea ilipita ile kiwango ya pesa ambayo tulikuwa tumeweka kwa budget, and you did not ask me an extra coin. Sasa uzuri ya kufanya kitu muhimu na mzuri kwa jamii bila kufikiria, hiyo ambulance tulinunua karibu miaka 7. Mama mzazi wako amekuja kutumia dakika ya mwisho juzi and he got an ambulance that, na sasa kama ningekupatia hiyo tenda alafu ulete ambulance ambayo ni fake, inamaanisha one of the persons angeumia ni mama mzazi wako. So I want to thank you that for the many things that we have done with you, this one touched my heart. Na nilikupatia kwa sababu ulikuwa umefanya kazi kubwa kule Machakos, ukawanunulia, ukawapatia ambulances mingi. Na mimi nikaona hiyo experience utanisaidia, and I want to thank you in a special way for the support that you have given me as I work towards transforming county yetu ya Nandi. Kwa hivyo mimi nakushukuru na nasema pole kwa jamii, pole kwa familia, pole kwa kanisa. Daktari Bishop wetu Korir, tunasema pole. You have been a pillar to us. Huyu Bishop Amekuwa tu sio kiongozi wa Anglican. Mimi ni mtu wa Full Gospel, sio wa Anglican, lakini bishop huyu is one of our respected leaders or clergy in our county, and you have been able to bring us together na kutuweka pamoja katika kufanya kazi ya kwenda mbele. Kwa hivyo mimi nataka kusema poleni, na sasa nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa nimkaribishe Deputy President of the Republic of Kenya aweze kusema pole kwa jamii. Karibu Your Excellency Rigathi Gachagua, karibu.
Asante sana. Thank you. Please be seated. Baba wetu Askofu Paul Korir na kanisa la Kristo, familia ya mama mwenda zake Mama Helena ikiongozwa na DL na